Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Kati ya jambo gumu na zito ni kufanya maombi ya usiku. Katika jambo ambalo linasumbua watu wengi, sio wewe peke yako, gumu na zito ni kufanya maombi ya usiku. Hivi unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati wa usiku ni wakati ambao shetani anatawala. Ni wakati ambao nguvu za giza zinatawala. Ni wakati ambao maovu yanatawala. Ni wakati ambao shetani anadhihirisha nguvu zake, na ndio maana anaweka uzito kwa watu ili aweze kuwatumia kama sehemu ya kitu chake cha kukifanyia uharibifu wakati wa usiku. Hivi unajua kwamba shetani ndiye mungu wa dunia hii? Kama yeye ndiye mungu wa dunia hii, basi anatumia mamlaka aliyokuwa nayo kuwapatia watu wa Mungu uzito. Ndipo Biblia inasema kwamba roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna muda unatamani uombe, lakini mwili unakataa. Kuna muda unasema nitaamka usiku nitaomba, nitaomba, lakini mwili unakataa. Ninakuombea Mungu akutie nguvu katika maombi ya usiku wa leo. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, kukutetea. Kuna mengi umeyavuka, kuna mengi amekuepusha, kuna mengi amekulinda. Mshukuru Mungu sasa. Paza sauti yako, paza kinywa chako, shukuru mbele za Mungu kwa ulinzi wake. Shukuru mbele za Mungu kwa kile alichokupatia, kwa mkate wa siku, kwa uzima, kwa mengi ambayo amekuepusha nayo. Mshukuru tu Mungu. Weka shukrani mbele za Mungu, weka shukrani mbele za Mungu kwa kinywa chako. Mshukuru Mungu mwanangu, mshukuru Mungu, mwazimishe Mungu mtumishi wa Mungu, mshukuru Mungu baba yangu, mshukuru Mungu mama yangu. Weka shukrani mbele za Mungu. Basi baada ya kumshukuru Mungu, tunaingia sasa katika maombi ya kulikamata na kuliteka anga. Anza kuteka anga la mahali ulipo, anza kuliombea anga la mahali ulipo, ombea vyumba vyote, ombea ndugu zako, ombea watu walio karibu yako, kamata anga lote katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako usiku wa leo, tunaliombea anga la usiku huu, tunaombea Bwana anga la eneo hili, kila mkuu wa anga, kila vikao vya giza vinavyopangwa kwa ajili ya usiku huu tunaviharibu kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango ya giza, tunaharibu kila mipango ya uchawi, tunaharibu kila mipango ya uganga, ndoto mbaya, mawazo mabaya, hofu ya usiku, mauti ya usiku, na kataa kwa jina la Yesu. Kila vitisho vinavyokuja wakati wa usiku na nyamazisha, magonjwa usiku na yakemea kwa jina la Yesu Kristo. Na kualika Bwana kwenye nyumba hii, na kualika Bwana kwenye familia hii, na kualika Bwana kwenye hali ya nyumba hii, hali ya mtu huyu. Baba, nakuomba ukaonekane mazingira yote ambayo yuko, na kuomba Bwana ukaonekane, na uombea usiku wa leo kwako, ukawe usiku wa baraka, ukawe usiku wa Mungu kukusemesha mambo makubwa, ukawe usiku wa utulivu. Tunakataa kila roho za giza, tunakataa kila roho za uchawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaombee vitu ambavyo ni vya karibu yako, kama ni ndugu zako, ni biashara, ni chochote kile, peleka ulinzi wa nguvu za Mungu. Kuna wakati mwingine, wakati wa usiku ndio wakati adui anaiba vitu vyetu. Nenda kaweke ulinzi, nenda kaachilia ulinzi. Kama una watoto wako na watu wako wa karibu, achilia ulinzi, achilia ulinzi, achilia ulinzi, achilia ulinzi kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kuweka ulinzi, achilia ulinzi kwa jina la Yesu, achilia ulinzi, zungushia damu ya Yesu mahali hapo, zungushia damu ya Yesu kwenye kila kitu chako. Ombea, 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 omba, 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 omba. Usinyamaze, jitie nguvu, jitie nguvu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu usiku wa leo. Tunakataa kila roho za giza, roho za visasi na malipizi. Kuna wakati mwingine adui anawaka visasi na malipizi, anapanga kwamba atatuletea visasi, ataleta malipizi kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu. Tunakataa, tunaombea familia yote, ombea familia yote. Kama mko familia, ombeni, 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 ombeaneni, bebeaneni mizigo, ombeaneni, ombeaneni. Kama kuna wanafunzi, omba kwa ajili ya wanafunzi hao. Kama kuna chochote kinaendelea, omba, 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 omba. Tamka, tamka, tamka usiku wa leo. Mungu yuko anasikia, Mungu yuko anajibu, Mungu yuko anatenda, Mungu anasikia maneno ya vinywa vyetu. Ni nini unachokitamka? Ni nini unachokiongea? Tamka, tamka usiku wa leo, jitie nguvu. Omba, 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 mwaibishe shetani, aibisha kila nguvu za giza, aibisha kila mipango ya giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukakuone, tunaomba Bwana tukaone uwepo wako, tunaomba Bwana tukaketi katika nuru yako, ukatuangazie wakati adui anapanga mipango mibaya, we Mungu ukaangaze mwanga katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamini kwamba Bwana unatenda. Basi unaweza kaendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama una mahitaji yako binafsi, basi yapeleke mbele za Mungu. Kuna watu unawaombea, endelea kuwaombea, endelea kuwaombea. Ilikuwa ni maombi kwa ajili ya kusaidia kuweza kuingia kwenye hali ya kuomba. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu ataendelea kukuhudumia. Usiache kuomba, endelea kumwomba Mungu, endelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu, endelea kukabidhi vitu vyako mikononi mwa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Ninaamini kabisa Mungu atakuhudumia na kukuonekania. Mungu akubariki sana. Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki na kutakia usiku mwema.
Alléluia. L'Éternel, il pourvoit dans mes besoins. Shammah.
Alléluia.
Shammah.
Quand le diable vient m'intimider avec des petites difficultés,
Je l'appelle Jireh, l'Éternel qui pourvoit dans mes besoins.
pour que je perde espérance.